Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Asalamu alaikum mtazamaji, la tumepata nafasi ya kuzungumza na baba yetu Mzee Chiro, ama sisi wengine tunamuita babu, na tuko kwenye msiba wa mwigizaji mwenzie, lakini sisi tunamuita babu Hashim Kambi. Tuko na babu yetu Mzee Chiro, tutazungumza naye. Uhali gani babu?
Alhamdulillah.
Pole na msiba.
Asante sana.
Kufahamu historia ya kwako wewe na marehemu Hashim Kambi, ilikuwaje, mlikutana vipi, lakini pia mlijuana vipi mpaka tumekuja kuwaona siku hii ya leo? Unakuja kumsindikiza ndugu yako katika safari yake ya mwisho
Si Hashimu tulikutana kwenye game. Kutana kwenye game ya sanaa.
ya sanaa.
Na bahati nzuri kuna kazi ambazo tulifanya pamoja muda mrefu. Tukawa na maelewano, mimi nikawa najifunza mengi kutoka kwake yeye. Na tukawa na ukaribu mzuri sana, mzuri sana. Yani haipiti siku mbili tatu hatujawasiliana. Nashukuru sana kwa hilo. Na kubwa zaidi ambalo amenifanyia siwezi kulisahau ni kwamba alinichukua kwenda kwenye harusi yake Burundi. Kwenda pata mtu kwenda kumuoa kule Burundi, akaniambia kaka, twende tukaoe, unisindikize, wewe ndio uwe mnahitaji yule best man wa kwake.
Pamoja. Wanaita best man wa
Nikashukuru kwa hilo. Tukaenda tukakaa wiki nzima kule, wiki moja na nusu karibu. Yaani nchi ile ilikuwa sijawahi kufika. Nimefika, alafu gharama zote za chakula, za hoteli na nini, yani alafu na tumerudi pamoja. Naona kwamba hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana, kwa sababu wasanii tuko wengi, lakini yeye akaona kwamba anichukue mimi. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini? Umesema ilikuwa haipiti siku mbili bila nyinyi wawili kuzungumza. Mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini?
Nilizungumza naye wiki iliyopita.
Naam.
Bahati alikuwa na safari kidogo wiki iliyopita. Sasa jana saa 9 alikuwa katika ofisi zetu za kuingiza sauti hapa Makaburini, kampuni ya Pilipili.
Kinondoni.
Hapana, sio Kinondoni, ni Sinza, karibu na mahakama pale kuna ofisi ya.
Sinza. Okay. Okay, sawa sawa.
Sasa mimi nilikuwa katika ofisi zetu hizo hizo, lakini kule Morocco. Wale wenzangu pale wakanipigia simu, Mzee Chiro, hebu njoo hapa, tunamuona huyu bwana hana hali nzuri. Naomba uje. Nikafanya usafiri pale, nikafika, nikawa washampeleka hospitali ya Miko pale jirani.
Naam.
Nikafika, wakanipeleka mpaka kwenye chumba chake. Sasa namkuta peke yake. Yule nasi ananiambia, unajua huyu amefia njiani kabla kufika hapa. Kumbe amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Basi nikaanza mawasiliano, rais wetu, viongozi wetu mbalimbali, jamani kuna habari hizi na hizi na hizi na hizi. Ndio wakaja, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Tukafanya mpango tufanye nini, kutoka ushauri kwamba tumlete hapa, tukamleta hapa. Watoto wale wakasema sisi baba yetu tunamzika hapa hapa Kisutu. Basi ndio taratibu zikafuatia.
Sawa sawa. Na hii taarifa walipokugeia taarifa kukwambia ameshafariki, amefariki njiani, walisema nini hasa kilikuwa kinamsumbua kilichopelekea umauti wake?
Wao walisema kwamba hawajui kwa sababu amefika pale ameshafariki.
Naam.
Sasa sema kiutaratibu ilibidi wao si wampime, si wafanye nini.
Wafanye postmortem.
Sasa wakasema hakuna haja. Lakini nilipokuwa najua shehe ndugu yangu yeye alikuwa mara nyingi ni sukari, kwa sababu akawa vitu vya juisi haya manini manini hatumii mara nyingi tukienda kwenye shughuli. Na vyakula pia alikuwa anachagua.
Okay.
Sawa, lakini hakuwa kiasi hicho kwa sababu alikuwa yupo kazini mpaka dakika za mwisho. Sema kweli pale alikuwa tayari ameshaingiza sauti na alikuwa ameshajipanga kuondoka. Sasa ndo akasema hajisikii vizuri.
Hali ikabadilishikia kuanzia hapo.
Hali ikabadilika.
Sawa sawa. Pengine labda baada ya kupata taarifa ilikuwaje upande wako, kwa sababu yeye ndio mkongwe ambaye mmebaki naye kwenye industry, lakini pia tukimchukua yeye ndio mtu ambaye mlianza zamani kufanya naye kazi. Ilikuwaje kwa upande wako baba?
Mama ni machungu. Machungu, hatusahau kifo, lakini ukikumbuka ghafla kwamba huyu mwenzangu amelala pale, fikra inakwenda mbali sana.
Sawa
Kabisa. Unaona afadhali urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaona ni mtu mwenzako alikuwa kama wewe, anazungumza, anakula, anasema, lakini sasa hivi
Na mara mwisho mmeongea.
yule pale kitandani hazungumzi tena na kadhalika.
Sawa sawa.
Lazima inauma sana.
Natamani nifahamu pia ameacha mke na watoto wangapi?
Watoto wake mimi nawajua watatu, mmoja wa kike na wengine wawili wa kiume. Nawajua mimi. Inaweza kuwa nao zaidi ya hawa au vipi,
Pole sana.
lakini mimi nawajua ni hao.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa familia kutokana na pigo hili zito.
Familia wafanye subira, wafanye subira na wamwenzi mama aliyebaki ambaye ndio alikuwa akimtunza, na pia wafuate nyayo zake kama kuna mengi ambayo alikuwa akiyafanya mazuri, na pia wasiwache yale mahusiano baba yake, baba yao pamoja na watu wengine wa karibu.
Naam. Naam.
Na pia wasivurugane. Mara nyingi kwenye nyumba kiongozi akiondoka kunakuwa na vurugu fulani.
Ndio.
Waelewane, wapatane tu. Yeah.
Sawa, mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana.